Bana, hii hapa ni taarifa ambayo kiukweli kabisa haijatufurahisha Watanzania wengi sana, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapenda sana kuona kapo ya Shilole pamoja na Romy, na of course kama unakumbuka vizuri hii kapo ilianza 2019 2020 pale, na baada ya hapo basi Watanzania tukaanza kumpenda Romy taratibu kabisa. Lakini mwanzoni tayari tulikuwa tushamzoea Uchebe, kwa sababu Shilole na Uchebe ni watu ambao walidumu kwa muda mrefu sana katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini baada ya Uchebe akaingia Romy, na sasa hivi kuna mwanaume mwingine mpya kabisa ambaye yupo katika mahusiano na Shilole, na kiumri pia anaonekana ni mdogo, na watu wengi wanasema Shilole anapendelea sana kudeti na vijana wadogo wadogo, kwa sababu mara ya kwanza alianza na Uchebe, alivyotoka na Uchebe akaja na Romy, na this time amekuja na huyu jamaa mpya kabisa ambaye hadi sasa hivi bado hatujamjua anaitwa nani, lakini kimuonekano watu wengi wanasema huyu ana uhandsome fulani hivi ambao pengine Shilole amevutiwa sana na muonekano wa huyu hapa jamaa. Sasa leo hii kwa mara ya kwanza Romy amethibitisha rasmi kabisa kwamba yeye pamoja na Shilole hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi, na haya maneno ameandika kwa uchungu sana. Amesema haya maneno yafuatayo. Amesema, habari ndugu zangu, hayo maneno ambayo mnasikia mtandaoni ni kweli kabisa na hiyo ndio hali halisi. Basi mimi na aliyekuwa mwenzangu Zuwena Muhammadi ambaye anaitwa Shilole, ninaona tumefikia mwisho na si vibaya nikakubali matokeo na kumpisha kijana mwenzangu aendeleze gurudumu hili na maisha yaweze kuendelea. Nipende kutoa shukurani za dhati kabisa kwa vile tulivyoishi siku zote na mapenzi yetu mimi na Shilole. Haya ni maneno ambayo ameandika jamaa mstaarabu kabisa anaitwa Romy. Hajatumia lugha chafu, hajaandika kwa hasira. Asilimia kubwa ya watu wengi wanamsifu na kusema kwamba huyu jamaa ametumia busara kabisa kuandika maneno kama haya. Na hapa chini kuna comments mbalimbali na watu wengi wanasema hivi, kwa nini Shilole anapendelea sana kudeti na vijana wadogo? Ndio maana mahusiano yake inakuwa kidogo hayadumu. Unajua, ili uweze ukadumu na ukakaa muda mrefu katika mahusiano ya kimapenzi, basi wanashauri kwamba pata mwanaume ambaye kidogo amekuzidi umri hata miaka 5, miaka 6, miaka 10, inakuwa ni rahisi sana kwa nyinyi kudumu katika mahusiano yenu kwa muda mrefu. Lakini hawa vijana wengi, asilimia kubwa ya vijana wengi wanakuwa bado wana mambo mengi na vitu kama hivyo. Na asilimia kubwa pia hapo chini tunaona watu wengi wanajiuliza kwamba mali zile zitakuwaje, kwa sababu Shilole ana migahawa mbalimbali, mgahawa pale Dar es Salaam, lakini pia na mgahawa Dodoma. Sasa watu wengi wanasema kipindi kile ambacho alikuwa anajenga mgahawa pale Dodoma na huyu jamaa alikuwa anasimamia pale, kuna nguvu yake kubwa sana ambayo imetumika pale. Sasa kuna baadhi ya watu wanajiuliza kama mali hizi wataweza kugawana au zitabaki kuwa za Shilole na vitu kama hivyo. Basi hapo chini kutana kwa pamoja, utaweza kuniandikia komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.